Miongoni mwa mambo ya kuvutia sana siku ya leo ni kuhusiana na kurejea kwa mchezaji Fei Toto ndani ya klabu ya Yanga. Jambo hili kwa muda mrefu limekuwa likichukua sura tofauti tofauti, na wengi walidhania ya kwamba sasa suala la mchezaji Fei Toto kurejea ndani ya klabu ya Yanga halitowezekana tena, na hii yote ni kutokana na mambo yaliyotokea katikati wakati ambapo sakata hili lilipokuwa likiendelea. Mambo ni mengi sana ambayo yalitokea, sitaweza kuanza kuyaorozesha, ikiwemo maneno ambayo aliyazungumza mama mzazi wa mchezaji Fei Toto, lakini mambo kadha wa kadha na namna ambavyo kijana Fei Toto alikuwa akihakikisha kwamba anakwenda TFF kuhakikisha anapata suluhisho na go ahead ya kuondoka kwake ndani ya klabu ya Yanga, lakini mara mbili zote ilionekana mchezaji Fei Toto ameshindwa na kutakiwa arejee ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kubwa zaidi ni wito ambao mchezaji Fei Toto alipewa na klabu ya Yanga ya kwamba anatakiwa arejee ndani ya klabu hiyo ili kuweza kuendelea kutumikia mkataba wake na kuendelea na majukumu ya kila siku kama ambavyo wachezaji wengine wamekuwa wakifanya. Lakini yote kwa yote, kijana Fei Toto aliendelea kuweka mgomo mzito kwelikweli. Hakuonekana kujibu walaka ambao ulitolewa na klabu ya Yanga na wala hakuonekana kurejea kambini kama ambavyo ilitakiwa ifanyike. Na za ndani ambazo tumepenyezewa ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga ulimfuata mchezaji Fei Toto alipokuwa kambini na kikosi cha Taifa Stars, na ndipo alipowapa majibu ya kwamba mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda kwa Mkapa atafanya utaratibu wa kurejea, ingawaje bado mpaka hivi sasa haijatajwa tarehe wala muda rasmi wa kurejea. Na